Asante sana. Mambo vipi ndugu zangu? Hopefully mko poa. Tushukuru Mungu kwa uzima. It's a happy new year in advance. Usiku wa leo tunakwenda kufunga nini chapter yetu ambayo tumekuwa nayo na kufungua chapter nyingine. So tukaona ni busara na ni jambo la heri kuweko hapa kushare na nyinyi habari nzuri za kiburudani ambazo zitafanyika hapa. Klabu yetu iko Sinza hapa ambako leo mimi nitakuweko hapa kuhakikisha tunaponya roho za kiburudani, na mnajua vibe letu, mnajua ambacho tunakifanya. Kitu kikubwa nafikiri ni watu kuweza kujua hapa ni wapi, na kwa mtu ambaye amewahi kufika anajua hii ni sehemu nzuri sana. Kwa mtu ambaye hajawahi kufika, tuko mitaa ya Sinza. HK unaweza kuwapa location na sehemu vizuri kiurahisi.
Yeah, hapa ni Sinza Africa Sana. Club inaitwa Club Velvet Sinza Africa Sana.
Yes. I think it's one of the best club.
Yeah, Tanzania kwa sasa hivi hii ndo number one best club.
Yeah, so you deserve the best.
Yeah.
So come, burudani ipo ya kutosha na tunaye club nzuri, machimbo yapo kibao, unaweza kujichimbia popote ambako unakutaka, huduma ni nzuri, msosi, vinywaji na burudani ya kutosha itasimamiwa na Darassa. Mr. Burudani, my brother HK is going to be there, everybody's going to be there. It's going to be crazy, crazy, crazy. So come, let's have a good time. Kitu kizuri unatujua sisi watu wa maneno mengi, sisi tu watu wa kuweka muziki. Chopata experience kwenye club yetu ya kisasa kabisa, club number 1 Tanzania. So why not? Let's have a good time tonight. Happy New Year in advance, my people.
It's holiday, au sio?
It's a holiday.
Yeah.
Unawaahidi nini? Ni kufunga mwaka na tumefunga vizuri na mahiti kibao, labda pengine kuna surprises ambazo pia umeplan.
Unaona mfano tu kwa mwaka mzima tumekuwa tunafanya kazi usiku na mchana, ups and down, kupanda kushuka. Sasa December ni mwezi ambao umepewa baraka zake, umepewa nafasi yake, umepewa hata time kwenye offices mbalimbali, watu wa refresh mind na nini, kutengeneza energy ya kukimbizana mwaka mwingine tena. So mimi nitahakikisha kwa mashabiki zangu, wateja wangu ambao tutakutana leo Club Velvet hapa Sinza Africa Sana, nita refresh mind zao, nitawapa wanacho deserve, kuhakikisha kwamba naweka new energy ya mwaka ambao unafungwa na kufungua mwaka mwingine. Sababu tuko hapa kwa sababu kubwa nyingi sana. Ni kiwanja special na tuna kitu special cha kuofa watu special ambao tutakuwa nao siku ya leo. So it's the best place to be. Sehemu peke yake ya kuweko, njoo join na sisi. Let's have a good time Sinza Africa Sana.
Tutegemee labda tutakuwa surprised labda na track nyingine ambayo pia tutafunga na tutafungua mwaka 2024.
Funga nayo mwaka. Chochote kinatokea ukinikuta maeneo ya Velvet Club naweza kufanya chochote kwa sababu niko home. I can do anything. Niko tuna information, lakini pia naweza I can call my friends tukaja kuonjesheni kidogo nyimbo mpya ambayo tunataka tuitoe January 1st.
Hongera. Hongera sana, unafunga mwaka lakini pia unafungua mwaka vizuri.
Asante my brother. Shukran sana.
Sababu show sio ya kufunga tu mwaka, bali unafungua mwaka vizuri.
Asante sana. Ni ya kufungua mwaka vizuri. Shukran sana.
Jambo moja ambalo mimi nataka kuuliza na najua watu wengi watahoji.
Sawa.
Leo tunajua Omari ana show.
Sawa sawa.
Darassa ana show. Na wewe na Omari ni washikaji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Marioo anamaanisha show yake, ni Darassa pia na show yake.
Of course, yeah.
Mimi najua mida ni ile ile.
Sure, yeah. Yes.
Mario atakuwa anachapa kule na wewe unachapa.
Yeah, nachapa huko.
Sasa watu wanaweza wakaenda mbali zaidi wakasema labda umetengeneza hivi labda kuharibiana show. Unajua vile vitu vipo, fitna za kimuziki na nini.
Yes.
Sasa labda wewe uambie watu ambao watakuwa na maneno kama hayo, na itakuwaje labda tulijua labda Darassa ataenda kumsupport Marioo au enda Marioo aje amsupport Darassa. Sasa hapo.
Marioo mimi ni familia yangu, ni mdogo wangu na najua upendo wangu kwake hauwezi kutenganishwa na chochote. Ni mdogo wangu na na enjoy kazi yake, na enjoy safari yake na enjoy mafanikio yake kila siku. Lakini sisi ni wanajeshi, mimi ni mwanajeshi, yeye ni mwanajeshi. Kazi yetu sisi ni kusave na kuokoa watu kwenye burudani wanapotuhitaji. Tukipata nafasi, mimi na wewe tunaweza kuwa sehemu moja. Tukikosa nafasi, mimi na wewe tunaweza kugawanyika, ili mradi watu wetu wanahitaji burudani kutoka kwenye size tofauti tofauti. So leo yeye yuko Masaki, mimi niko Sinza. Undugu wetu, mapenzi yetu, urafiki wetu, lakini biashara leo inatutenganisha. Mimi nimehitajika kuweko hapa Club Velvet Sinza, na ndio maana niko hapa. Haimaanishi nafunga mlango wa Marioo au Marioo anafunga mlango wangu mimi. Dar es Salaam ni kubwa, wapenda burudani ni wengi. So kwa watu ambao mimi nitakuwa nao leo nitawahudumia, kwa watu ambao atakuwa nao yeye atawahudumia. No bad blood, it's just business. No bad blood.
Kama ulivyomsikia Darassa amezungumza mengi sana kuhusiana na show yetu ya leo. Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie show kubwa ambayo inafanyika katika klabu hii kubwa. Kama unavyojua show kubwa zinafanywa na watu wakubwa, wasanii wakubwa kwenye klabu kubwa, au sio bwana?
Yes. Of course. Niongeze kitu kimoja.
Yeah.
Watu waache perception na yale mawazo ambayo wamekuwa nayo kuhusiana na Sinza Afrika sana. Unajua ile eneo limekuwa na chimbo limekuwa na matukio yake for years.
Yeah.
Lakini vitu vina change. You understand what I'm saying?
Ni kweli kabisa.
Vitu vina change na hii sehemu imechange for better, for the best. We got the best place.
Kabisa kabisa.
Parking ya kutosha, ni sehemu ambayo unaweza kuja ukala good time zako ukaondoka, isivunje heshima yako, isivunje siku yako. We can protect you na heshima yako na pesa yako kwenye burudani. So this place has changed a lot, guys. Pepo imehamia Afrika sana. Let's have a good time. Forget about that, that's perception that wako nazo kichwani.
Hiko ndo cha msingi.
The place imechange, yes. Come on. Binafsi kabisa sitotaka kuiba nguvu ya Club Velvet. Today is about Club Velvet na usiku wa mwaka mpya. So sitochukua energy yao kuiweka kwenye mambo yangu binafsi. Wewe na mimi tuwindane. Tutafutane kwenye 18 zetu and tuongee chochote ambacho tunaongea kuhusiana na game, consistency, mambo tutafanya, lakini kwa leo mahubiri yangu yatakwenda kwa watu waje hapa to just enjoy good time.
Tumalizane.
Tarehe 31 tunafunga mwaka leo Club Velvet Sinza, na kama tulivyosema, waambie wazee hii sehemu imechange bana.
Bwana, ile eneo sasa hivi limekuwa la kishua.
Hii sehemu imechange bana. Mbuga imechange bana.
Limekuwa la kishua. Mbuga ina wanyama wa kutosha.
Mbuga imechange bana. Let's have a good time hapa bana.
Mboga ni nyingi.
Bana.
Kama ulivyomsikia Darassa amezungumza mengi sana kuhusiana na show yetu ya leo. Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie show kubwa ambayo inafanyika katika klabu hii kubwa. Kama unavyojua show kubwa zinafanywa na watu wakubwa, wasanii wakubwa kwenye klabu kubwa, au sio bwana?
Yes. Of course. Niongeze kitu kimoja.
Yeah.
Watu waache perception na yale mawazo ambayo wamekuwa nayo kuhusiana na Sinza Afrika sana. Unajua ile eneo limekuwa na chimbo limekuwa na matukio yake for years.
Yeah.
Lakini vitu vina change. You understand what I'm saying?
Ni kweli kabisa.
Vitu vina change na hii sehemu imechange for better, for the best. We got the best place.
Kabisa kabisa.
Parking ya kutosha, ni sehemu ambayo unaweza kuja ukala good time zako ukaondoka, isivunje heshima yako, isivunje siku yako. We can protect you na heshima yako na pesa yako kwenye burudani. So this place has changed a lot, guys. Pepo imehamia Afrika sana. Let's have a good time. Forget about that, that's perception that wako nazo kichwani.
Hiko ndo cha msingi.
The place imechange, yes. Come on.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.